Hudatan muhtadin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahul awwalin wal akhirin wa jami'un nasi liyawmin la rayba fihi liyahkuma bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tuko katika siku ya Idi Kuu, na imestahiki kuitwa Idi Kuu kwa sababu Waislamu wenye daraja kuu wamejitokeza kumwadhimisha Mungu mkuu baada ya ibada ya siku kuu ya jana, siku kubwa ya Arafa, na leo jukajitokeza kumwadhimisha Allah tabaraka wa taala. Imestahiki hii siku kuwa ni siku kuu kwa sababu tu ya kule kuwa mengi majina yake. Siku ya Kiyama ni siku kuu kwa sababu ya wingi wa majina yake. Hata upanga imeitwa silaha kuu kwa sababu ya majina yake mengi. Na hii siku ya Eidul Adha al-Mubarak yastahiki kuwa kuu pia kwa sababu hiyo. Tuko kwenye Eidul Adha, Eidul Dhahiya, Eidul Kabir, Eidul Tashri', Eidul Nahr, Eidul Hajj, Eidul Hujjaj, Eidul Qurban. Ndugu zangu katika imani, ningependa muondoke na meseji hii ya leo. Kuweni na subra, kwa sababu Waislamu wamesifika kuwa watu wa subra. Hata swala kama imechelewa dakika mbili tatu, hufaa watu kuwa na subra, sio ikawa kutoka kwenye milango pengine dakika mbili imechelewa, kila mmoja mkono juu huangalia saa. Tumefeli sisi Waislamu kwa sababu ya kutokuwa na subra. Hii ni ya kwanza, taka tuelewe. Chukua message ya leo, la natahimu sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama bitarki albayani fi hadha ad-din, hatumtuhumu mtukufu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwata bayana katika dini hii. Hatumtuhumu kabisa, hatumtuhumu kwa dalili zinazofuata. Katika hija inayoitwa Hijjatul Wadaa, ambao ni Hijjatul Kamali, ni Hijjatul Tamam, kwa mujibu wa neno hili 3 Suratul Maida, Mwenyezi Mungu alipomtolea hikaya Mtume Muhammad kwa kusema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo tumewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu, wa raditu lakumul islam dina, nimeuridhia kwenu Uislamu uwe ni dini. Hili sisi Waislamu kwa aya hii hatuna shaka, hatuna tuhuma na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika bayana ya dini hii. Intabihu, hakikatan ni uhakika hatuna tuhuma na mtume katika ufafanuzi wa hii dini. Kwenye lipi? Abdullah ibn Amr asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na kauli hii ya wazungumza mitume iliyopita kwa kusema hivi: lam yakun nabiyyun qabli, Hakuwa nabii kabla yangu, illa kana alayhi haqqa, isipokuwa ilikuwa ni haki kwake, an yadulla ummatahu, kuwajulisha umma wake, ala khairi ma ya'lamuhu lahum, khairi anaoijua kwao, wayundhirahum, na kuwaonya wao, wayanhahum, na kuwakataza wao, sharra ma ya'lamuhu lahum, shari anaoijua kwao. Hili ikiwa kwa manabii, sisi hatutofautishi kati ya manabii. Ikiwa hatutofautishi kati ya manabii, Mtume Muhammad ni aula wa yeye kuleta bayana na kutoa tahadhari na makatazo kwetu, yeye ni aula. Sikia ufafanuzi wa ulama. Hadha bil anbiyai qablahu, hili ni kwa manabii kabla yake, ya kuwa walikuwa wakiwaonya umma wao, wakiwatahadharisha umma wao, wakiwapa bayana ya maadili ya kufuata dini yao. Hilo ikiwa kwa manabii, kwa Mtume Muhammad ni aula. Wasemaje wafafanuzi? Amma huwa, ama yeye Mtume, falahu nasibul awfa, ana fungu lililotimia zaidi, walhadhul awfar, ana na fungu kubwa. Kwa nini? Liannahu ansahul khalq, Mtume Muhammad ndiye mwenye kutoa nasaha zaidi kwa viumbe, liummatihi, kuwapa umma wake. Fajazahu Allahu anna, Mwenyezi Mungu amlipe Mtume Muhammad kutokamana na sisi khaira ma jaza nabiyan an ummatihi, khairi ya Mungu kumjazi nabii kabla yake. Hatuna tuhuma na Mtume Muhammad katika ufafanuzi wa dini hii. Aliwaaga Mtume umma wake, wadaa ummatahu, aliwaaga baada ya jambo gani? Baada an balagha risala, baada ya kufikisha risala. Wanasaha al-umma, na kunasihi umma. Wajahada fillahi haqa jihadi, akapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu haki ya kupigana, hatta atahu lyaqin, mpaka akamjilia yeye uhakika, yaqini ikamjilia. Walyaqinu huna almaut. Sikiliza vizuri sana. Wama taraka khairan, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuata khairi illa dalla al-ummata alayhi, isipokuwa aliwajulisha umma khairi hiyo. Wala sharra, Mtume hakuata shari illa hadharaha minhum, isipokuwa aliwatahadharisha umma na shari hiyo. Taraka ummatahu, Mtume aliuacha umma wake ala almahajjati albayda. Sikiliza Ibn Mandhur, almahajjatu albayda jadatu tariqi liwuduhiha, aliwaata umma kwenye barabara nzuri kwa sababu ya uwazi wake. Wasunnata algharra, Mtume akawaacha umma kwenye sunna inaong'ara. Tabi lailuha kanahariha, usiku wake kama mchana wake, hakuna tofauti kwa bayana na uwazi. La yazighu anha ba'dahu illa halik, hapotei baada ya uwazi huo isipokuwa mpotevu. Baada ya uwazi aliyoweka Mtume Muhammad, mwenye kupotea huwa ni mpotevu. Endelea. Tarakahum ala dinin kamilin, Mtume Muhammad aliwaacha umma kwa dini iliyokamilika, bihaqi qauli llahi taala alyawma akmaltu lakum dinakum. Wa aqidatin wafia, aliwaacha umma kwa akida tosha. Akida aliyotuachia Mtume ni akida tosha kabisa. Wa ibadatin tamma, akauacha umma kwa ibada timifu, ibada iliyotimia. Wa akhlaqin kamila, aliwaacha umma kwa tabia zilizokamili. Tukitoka katika tabia, sisi tu kutoka katika dira ya mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatammama bihi ddin, Timiza Mwenyezi Mungu kwa mtume hii dini. Yes, alyawma akmaltu lakum dinakum wa akmalahu, akaikamilisha mtume dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hatuna shaka na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika bayana aliyoifanya kwenye dini hii. Mpotofu ni mpotofu na mwenye udhia ni mwenye udhia, na mwenye kutaka kero yeye mwenyewe asilitie kero lake katika dini hii iliyo wazi kisampuli hii. Hatuna tuhuma na Mtume Muhammad. Tumalizie Hudhaifa ibn al-Yaman, eleweni vizuri sana. Hudhaifa ibn al-Yamani athibitisha naye ya kuwa sisi hatumtuhumu mtume, na kwa shaka shaka zetu na kwa mivurugo vurugo yetu na kwa tofauti tofauti zetu hizi, isije tukaleta tuhma ya kukosekana bayana kwa mtume, na hili haliwezekani naklan wa aqlan. Hudhaifa ibn al-Yamani atuambia, sikilizeni vizuri, msifanye haraka donasi pia vizuri. Hudhaifa ibn al-Yamani asema mataraka fiha, hakuwata mtume kwa umma shay'an, chochote. Hakusema mataraka fiha shay'a, tukaona kitu kimoja. Mataraka fiha shay'an, hakuwata mtume kwa umma chochote, ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama, illa dhakarahu, isipokuwa alikitaja sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuwata chochote isipokuwa alikitaja. Intabi alimahu ma alimahu, ajue mwenye kujua, wajahilahu ma jahilahu, asijue mwenye kuwata kujua. Hadithun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hatuna tuhuma na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie hadithu Abi Zaid Amr bin Akhtab atubainishia sisi hatumtuhumu Mtume, alifanya kazi yake. Ndugu zanguni, mpaka kuchaguliwa Mtume kwenda kuungana na rafiki wake wa juu, ilikuwa amana ameitekeleza. Umma umefikishiwa ujumbe, akatoa twalai'u tawdi', mambo ya kuonyesha sasa nkuaga, kwa sababu kazi niliyopewa ardhini nimeikamilisha na neema nimezitimiza. Akamkubali Mwenyezi Mungu kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu majukumu ameyamaliza. Hivi baada ya kuondoka Mtume, pana jambo la kututia shaka sisi Waislamu kwenye miaka hii likakosa utatuzi kwa bayana hizi ambazo tumevieleza kutoka kwa maandiko yaliyosihi, mpaka tukawa ni mvurugo juu ya mvurugo, kama ambavyo hatukuwa na Mtume, kama ambavyo hatuna bayana, kama ambavyo hatuna ufafanuzi tuliofafanuliwa na kitabu kitakatifu na sunna iliyosihi. Tuisikilize hii hadithi ya mwisho. Abi Zaid Amr bin Akhtab asema kwa haya niliyowazungumzia, fa akhbarana, Mtume akatupa sisi habari, bima kana, kwa yaliyokuwa, wa bima huwa kainun, na yanayokuwa, na yatakayokuwa. Pana pahala pana shaka katika dini hii, dini hii ya Waislamu iliyochaguliwa na Mungu, hatukujichagulia dini. Jina la Waislamu tuliopewa na Mungu, hatukujichagulia jina. Akatujengea nyumba, akatupa sisi kwa Yaumul Qiyama, kwa kujifakhiri kwake Allah tabaraka wa taala kwa siku ya jana ya Arafa isiyokubali kuwepo Arafa nyingine yoyote isiyokuwa jana, kwa fahari zake Allah kujifakhiri kwa waliojitokeza, kwa walioko kwenye mawanja ya Arafa na pembe tofauti tofauti kwa shindikizo la saumu. Kesho yaumul qiyama, akipenda yeye Mwenyezi Mungu, kesho yaumul qiyama, kwa kusimama kwetu huku atoe kauli kwa kutuambia sote, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi kwa salama mukiwa na amani, kwa sababu nimewachagulia jina nikawapa jina la Waislamu, nikawachagulia dini nikaipa jina la Uislamu, nikawachagulia salamu ikawa ni assalamu alaikum, nikawajengea na nyumba nikaiita Darus Salam, na amri yake ikatoka kwa salam fi qaulillahi ta'ala udkhuluha bisalamin aminin. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuingia katika amri hiyo kwa kuingia katika Darus Salam kwa jina lake Mwenyezi Mungu aliyejiita Assalam katika majina 9 wa 90. Kifungu cha mwisho asema Abi Zaid Amr bin Akhtab, akhbarana bima kana, ametuelezea aliyokuwa, wa bima huwa kainun, na ambao yatakuwa, yanaokuwa na yatakaokuwa. Kisha sikiliza, akasema na yatakaokuwa, fa'alamuna, mjuzi wetu zaidi, ahfadhuna, ni yule aliyohifadhi haya zaidi. Tumeyahifadhi haya, kama tumeyahifadhi tungeingia katika barabara aliyotuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekosekana barabara mpaka tofauti hizi. Tayib, kila li Salman, Salman aliambiwa hivi, laqad allamakum nabiyukum, hakika amewafundisha nyinyi nabii wenu, kulla shay'in, kila kitu. Nani mvachuva lugha na nahau na balagha na maani na badii. Kulla si katika adawatul umum, ikiwa ni adawatul umum, kubaki nini la kututia matatizo kwenye bayana ya kila kitu tuliyoipata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad allamakum nabiyukum kulla shay, hakika amewafundisha nyinyi nabii wenu kila kitu. Allahu akbar. Hatta alqiraata bikasri alkhai, kwa kutia kasiri khai, hatta alqiraa. Nini alqiraa? Ismun lihai'a, ni jina la namna. Namna gani? Namna ya kuketi kuingia haja. Adabu takhalli wal qu'udi liqada'i lhaja, adabu ya kukaa faragha kuingia choni, hata kuketi katika kukidhi haja. Ikiwa tumefundishwa hata kuketi namna kukidhi haja, hakuna ya muhimu zaidi kidini kuliko kukidhi haja. Yatakosekana bayana, ipatikane bayana hii ni kwa kuwa kila kitu kiko wazi. Sasa tuifunga khutba kwa haya, ikiwa hali ni hii, picha ni hii, na message mulioipata kwenye mwaka huu tulionao, aliyotuneemesha Mungu kuwahi Eidul Fitr na leo tumewahi Eidul Adha, humvuhugu wote hauna utatuzi. Sitwakubali kwa kuwa kila kitu kiko wazi. Hakubainisha Mtume haya masala yanayofungamana na Arafa, masuala yanayofungamana na hii Idi, mpaka sisi tuitoe Idi hii kutofungamana na saumu ya jana. Hapa hapakuonekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa hakuna bayana.
Tukisema hakuna bayana tukaleta matatizo. As'alukum, sisi ni aula kuliko sahabatu Rasulillah. Ikiwa tutasema tofauti zetu, wakati wa mtume hakukutokea tofauti. Dira tuliyoipata kwa tofauti iliyotokea alisolve vipi? Mtume Muhammad hayupo, lakini kwetu yako yake aliyotuachia kama yuko, kwa sababu mafunzo yake hayakuzikwa, maneno yake hayakuzikwa, hata vitendo vyake havikuzikwa. Ule kukubali kwake kunena na kutenda, kunyamazia hakukuzikwa. Yote yako ni maandiko. Ikiwa watu walikuwa wakenda kwake fi hayatihi, turudini kwa sunna ya maneno yake, ya vitendo vyake, matatizo yataondoka. Je, Waislamu mwataka kuondosha matatizo? Je, Wakenya mwataka kuondosha tofauti? Ama tofauti kwetu ni chakula? Ikiwa ni chakula, hamtoata tofauti hata tukipewa bayana ya sampuli gani. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na kutuwafikia kuwepo katika Idi kubwa hii. Kubwa zaidi, ndugu yangu katika imani, tumuombeni Mwenyezi Mungu taufiki kwa tuliyoyatenda. Hili ndilo jambo muhimu. Mungu atuwafikie kwa yote tuliyoyatenda. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu ya jana tuliyoifunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa bidii yetu ya kutaka kumlenga Mtume Muhammad, atutangamanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dari karamatihi wa mustaqarri rahmatihi ma ibadihi salihin, pamoja na waja wake wema, maa nabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu amin wa antum bikhair.